tayari sasa kusikia na kupokea maarifa. Kwa sababu hiyo ninakuomba Roho Mtakatifu, Mungu uliye hai, uwe pamoja nasi, fundisha mwenyewe, nasi tutasikia na kuelewa sawasawa na mapenzi yako, sawasawa na makusudi yako. Amen. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi hapa ambayo Roho Mtakatifu ameweka msisitizo ndani yangu na amekuwa akinifundisha na amekuwa akinisemesha kwa nini ni muhimu tuwe makini na haya maeneo, na kwa sababu kuna mambo mengine hapa ndani mimi mwenyewe binafsi ni mhanga, ambapo kuna wakati nilipata madhara na hasara kubwa kwenye sehemu fulani za maisha yangu kwa sababu tu ya kutokukaa sawasawa na kutokulijua vizuri hili jambo. Swala la upako ni swala la kawaida sana ambalo kila mtu amekuwa akilisikia, tumekuwa tukilizungumza. Yoyote anayefanya chochote kwa ajili ya Mungu tumekuwa tukiambatanisha na upako. Sasa mimi nataka nikuonyeshe kitu cha tofauti kidogo. Lengo ni kwamba iweze kukusaidia kujua kwamba kuna wakati kuna matatizo tunayapata kwenye maisha yetu, sio kwa sababu hatuna upako, lakini kuna matatizo yanatokea kwa sababu tuna upako mwingi na hatujajua. Kwa hiyo kuna vitu hapa nitakuwa nazungumza na wewe ambavyo sasa ni binafsi, wewe mwenyewe utakuwa unaelewa. Kuna mifano hapa nitakuwa natoa, wewe mwenyewe utakuwa unajua kwamba okay, hili tatizo langu ni kwa sababu ya hiki, hili tatizo langu ni kwa sababu ya hiki. Na ndicho tulichomuomba sana Roho Mtakatifu ili atusaidie. Lakini pia pamoja na hilo la kututaka tujue kuhusiana na maeneo ya upako, lakini pia tunafahamu maisha ya Kikristo, maisha ya Kikristo bila mamlaka, maisha ya Kikristo bila mamlaka, maisha ya Kikristo bila mamlaka ni hatari kuliko hatari yenyewe. Maisha ya Kikristo, mimi ni Mkristo, haijalishi wewe ni Mkristo wa namna gani. Wewe chukua huo huo Ukristo ambao hata sisi tumegawana, yani humu makanisani tumegawana. Tumepeana majina, kuna Mkristo wa kawaida, kuna Mkristo aliye serious, kuna Mkristo aliye karibu na Mungu, kuna Mkristo aliye karibu na paradiso. Kwa hiyo tumepeana hayo majina kwamba Mkristo, Mkristo, wewe chukua wote hao. Mkristo yoyote bila mamlaka ya kimungu ni hatari na nusu. Na ndiyo sababu sasa tutaelewa kwa nini Mungu ameamua kwenye neno lake na kwa mamlaka yake kwamba sisi mamlaka kiroho tuipate kiwe ni kitu cha bure, sio kitu cha kuomba. Kwa sababu sipati picha kama mamlaka ya kiroho ya kutusaidia kuishi duniani kama tungekuwa tunaipata kwa sababu ya kuomba kwetu na kufunga kwetu, mimi ninadhani wengi wetu tungefeli, tungeshindwa, tungepigwa, tungeonewa vibaya na shetani kuliko kawaida. Lakini pamoja na kwamba mamlaka ya kiroho ni kitu cha bure, Mungu anakitoa bure na ni automatic. Ni bure kabisa na ni automatic na ni kitu ambacho kinakuja chenyewe. Huna haja ya kuomba, huna haja ya kumwambia Mungu nipe mamlaka, nipe mamlaka. Lakini hili eneo la mamlaka limekuwa ni tatizo mno kuliko kawaida. Kuna wakati tunateswa hata na viroho ambavyo ni dhaifu mno. Tunateswa na mapepo ambayo ni dhaifu mno. Tunateswa na nguvu za giza ambazo ni dhaifu mno. Tunateswa na mapepo ambayo ni dhaifu mno. Ndio kile kitu ambacho nimetoa mfano mara nyingi hata tulipokuja kwamba mtu anakusimulia majanga anayoyapitia na unaona kabisa kwamba huyu mtu amepigika kwenye maisha yake kuliko kawaida kabisa. Alafu unamwambia neno simple tu kwamba hebu tulia, we tulia, usifanye chochote, usimuombe Mungu wala usifanye chochote wala usihangaike kwa chochote. Alafu unamuombea neno moja tu kwamba katika jina la Yesu hii shida hutaiona tena. Anakuletea ushuhuda kwamba mtumishi, leo nimelala vizuri, sijapata tatizo la namna hiyo. Nilikuwa naongea wiki iliyopita na mtu mmoja, yani yeye hata akilala au akiwa nyumbani kwake, akilala akiamka ni lazima akutane na kitu chochote, aidha mkono unauma umevimba, Aidha mguu umevimba, tumbo limevimba upande, sijui, yani hayo ndio maisha yake. Na ni mateso anayokutana nayo kuliko kawaida. Na yeye kwake hii ni vita ngumu kuliko kawaida. Lakini Roho Mtakatifu anapokutazamisha unaona hili pepo linalomsumbua ni dhaifu kuliko kawaida. Ni dhaifu kuliko kawaida. Lakini kwa nini? Na huyu ni Mkristo wa maombi kiasi hiki. Na huyu ni Mkristo ambaye tunaamini ana power. Na ni kweli kabisa ana power. Kwa nini anateseka namna hiyo? Na amehudhuria masemina yote, amehudhuria makongamano yote, sijui ya kufanyeje, makongamano sijui ya kukomboa nini, kukomboa. Nakwambia ukweli kwa sababu yeye ndo alikuwa ananisimulia hivyo. Hakuna kongamano limefanyika hajaenda. Sijui mtumishi ametoka wapi ameenda. Sijui Arusha kuna kongamano la nini anaenda. Na Mungu amempa uchumi mzuri. Kwa hiyo ameenda. Dar es Salaam kuna hiki ameenda. Lakini tatizo lake liko pale pale. Ndio vituko vinavyoendelea. Alafu namwambia sasa sikiliza. Hebu fanya hivi. Wala usipate shida yoyote. Katika jina la Yesu fanya kitu fulani. Alafu tukafanya hicho kitu cha imani, dakika moja tu tukafanya hicho kitu cha imani. Alafu akalala, akaamka, ile tatizo haipo tena. Amelala vizuri, anasema hamna tatizo kabisa. Kesho kutwa ananipigia simu anasema mtumishi, sasa ile leo nimeamka, huu mkono wa kushoto huu hauwezi kufanya chochote, umevimba, umekuwa kama mguu. Okay, sasa kwa nini maisha ya mtu yawe hivyo? Hata kama ni jaribu. Kwa nini maisha ya mtu yawe hivyo? Kwa hiyo matatizo yetu mengi tulio na ni matatizo ya mamlaka. Ni matatizo ya mamlaka. Sio kwa sababu hatuna mamlaka, mamlaka tunayo, lakini kuna kitu hakijakaa sawa sawa. Sasa hakijakaa sawa sawa wapi? Ndo kichwa chetu sasa tunapozungumza habari ya upako. Hili eneo ndo nataka nilizungumze hili zaidi, na ninaamini Roho Mtakatifu atatusaidia sana. Angalia ile Luka 10 ule mstari wa 9, Luka 10 ule mstari wa 9. Luka 10 ule mstari wa 9. Luka 10 ule mstari wa 9. Luka 10 mstari wa 9, maneno ya Mungu yanasomeka kama ifuatavyo. Luka 10 mstari wa 9, ule mstari, sorry, Luka 10:9, eh? Au nimekosea? 19:9. Ni 19. Luka 10:19. Luka 10:19. Anasema, tazama, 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 tazama. Kwa hiyo hiki kitu, angalia, haya maneno yana maana sana. Haya maneno yana maana sana. Behold. Yaani kwa lugha rahisi, hebu fungua macho yako utazame. Fungua macho yako uone hiki. Yaani ni kitu ambacho tayari kipo, wala sio kitu cha nenda ukaombe, funga, sijui kafanye kitu fulani, katoe sadaka. Yaani ile tu amua tu kwamba okay, hiki kitu nimekiona, kumbe ndo kiko hivi. Behold, tazama, nimewapa amri. Nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Sasa hili neno amri ni authority. Tutaona baadaye kwa kadri tutakavyoendelea kuzungumza habari ya mamlaka, kwa nini Biblia mahali pengine imetumia neno amri. Kwa nini Biblia imetumia amri? Kwenye Biblia ya King James Version, kwenye Biblia ya King James Version ametumia neno hilo hilo, lakini kuna maneno nataka uyaone hapa. Anasema, I give unto you power to tread on some serpents and scorpions and over all the power of the enemy. Sasa nataka uone haya maneno ya hapa mwishoni. Anasema, and nothing shall by any means. Angalia, sikiliza. By any means hurt you.
Nimewapa mamlaka. Mwishoni pale anamalizia, anasema kwa sababu hiyo hakuna namna yoyote. Huyu ni Mungu anasema hivyo, si ndio watu wa Mungu? Huyu ni Mungu anasema hivyo, sio mtu. Anasema kwa sababu hiyo hakuna namna yoyote chochote kinaweza kikawadhuru. Hakuna namna yoyote. Hakuna namna yoyote. Hakuna namna yoyote. Hakuna namna yoyote. Okay, tuangalie sasa kwenye Kiswahili. Unaposema hakuna namna hiki kitu kinaweza kikawa hiki, maana yake nini? Mimi nikisema hivi, mvua haiwezi kunyesha saizi. Na mwingine akasema I say hakuna namna mvua inaweza ikanyesha saizi. Tofauti zetu ni nini? Huyu mmoja ameongea neno moja ambalo ni simple na lina full stop, lakini inawezekana ikanyesha, si ndio? Huyu mtu aliyetumia neno hakuna namna, no way, yani hakuna njia ambayo hii mvua inaweza ikapita ikanyesha, ndicho anachojaribu kutuonyesha hapa. Hakuna namna yoyote chochote kinaweza kikatudhuru. Kudhuru maana yake nini? Sasa sio kujaribu labda kuleta labda shida fulani, lakini kudhuru. Unaweza ukapata shida fulani lakini usidhurike. Unaweza ukapata mtikisiko fulani lakini usidhurike. Unaweza ukapata ajali lakini usidhurike. Unasikia sisi tumepata ajali lakini tunashukuru Mungu gari haijaharibika na sisi wenyewe hatujadhurika. Lakini ajali imefanyeje? Imetokea. Mungu anachojaribu kutuonyesha hapa ni hivi: kile ambacho ibilisi amekikusudia kwamba kitokee kwako, hakuna namna yoyote kinaweza kikatokea kwako, ili mradi umeweza kuitazama hii mamlaka na umeweza kuitambua. Kwa hiyo sisi tatizo letu kubwa linaanziaga hapa. Tatizo letu kubwa linaanziaga hapa. Tatizo letu kubwa au chanzo cha matatizo yetu makubwa ni mfumo ambao kanisa limejengwa. Ni mfumo ambao Ukristo sisi tumeujenga. Kwa sababu Kristo anajitegemea na sisi tunajenga juu ya huu msingi wa Kristo. Na ndio maana Biblia inasema jihadharini, angalieni, muwe makini namna mnavyojenga katika msingi huo. Sasa yeye alikuwa anazungumza, jamaa alikuwa anazungumza habari ya mitume na nini, lakini sisi tunajenga katika msingi wa Kristo. Na kama tunajenga katika msingi wa Kristo, anasema jihadharini namna mnavyojenga. Kwa sababu hiyo tunaweza tukaamua ni namna gani tutajenga. Yaani mimi ninaamua najengaje. Na ninajengaje kutoka kwenye msingi wa Kristo inategemea ufahamu nilio nao kuhusiana na Kristo. Kwa mfumo ambao sisi tumeujenga ni mfumo ambao umesababisha mahangaiko, umesababisha mateso mengi na umesababisha shida sana. Na mfumo ambao eneo ambalo tumejenga mfumo ambao unatuletea matatizo mengi ni eneo la namna ya kutembea na Mungu. Eneo la namna ya kutembea na Mungu. Eneo la namna ya kwenda na Mungu. Eneo la namna ya kutembea na Mungu. Sisi mfumo tumeujenga kidini zaidi kuliko kiroho. Mfumo wa kutembea na Mungu, Mungu aliuweka uwe wa kiroho, sisi tumeubadilisha kuwa wa kidini. Kuwa wa kidini maana yake ni utaratibu ambao sisi tunaujenga, ambao tunaamini kwamba tukifanya hivi Mungu atafurahi, Mungu atatembea na sisi kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo ni mfumo ambao tumeujenga wa umekaa kidini zaidi kuliko kiroho. Haleluya. Na mfumo huu tumeujengaje? Tumeujenga kwenye theolojia, kwa sababu zote hizi ni theology. Tumeujenga kwenye theolojia. Kwa Kiingereza inasema tumejenga kwenye mfumo unaoitwa pursuit, yani mfumo wa kutafuta zaidi kuliko mfumo wa kupokea na kuenjoy. Tunaenda sawa sawa? Sasa angalia, Biblia inatuonyesha wazi kabisa. Biblia inasema nimewapa mamlaka. Tunachotakiwa kufanya hapa ni nini? Ni kupokea na kufanyeje? Na kuenjoy hiyo mamlaka, kufurahia. Sisi hatujajenga mfumo kwenye hilo. Sisi tumejenga mfumo wa kutafuta.
Ndio maana kila kitu tafuta, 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 tafuta. Kwa hiyo hata akili zetu zimekaa hivyo, fahamu zetu zimekaa hivyo. Mambo yetu mengi ni tunataka tutafute. Yaani usipotafuta ujisikii raha, unataka utafute. Na ndio maana wale watu ambao wanaonekana hawako serious sana kiroho wanaishi maisha ya raha sana na wanaishi maisha simple sana kuliko sisi ambao tunajiona wa kiroho, kwa sababu always we are in pursuit, always ni tunatafuta. Na ndio maana kuna vitu vya Mungu hakuna namna unaweza ukaenda ukavitafuta alafu ukavipata. Hakuna, huwezi. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Angalia, kuna neno moja Yesu aliwahi kulisema. Anawaambia, anasema sikilizeni, msijisumbue kwa lolote. Yaani ninachowapa ushauri ni hii, tafuteni kwanza ufalme wa nani na haki yake, mengine mtafanyeje? Mtazidishiwa. Alafu sasa hawa watu wakawa busy wanautafuta, alafu wakagundua kwamba hakuna namna wanaweza wakaupata huu ufalme. Wakarudi tena kwa Yesu. Sasa tutajuaje kwamba ndio huu? Yaani kwanza hatuufahamu, alafu umetuambia tukautafute. Yaani ukiniambia nikatafute kitu ambacho sikifahamu, ukiniambia nitafute kitu ambacho sikifahamu, hata nikikiona sitajua kwamba ni chenyewe. Kwa hiyo waliingia kwenye kutafuta huo ufalme. Baadaye wakaona naona hatufanikiwi, na huyu jamaa yuko busy, naondoka, naondoka, naondoka. Kabla hajaondoka, hebu atuambie huu ufalme unafananaje na dalili zake zikoje, ili tukiuona tujue kwamba kweli ndo wenyewe tumeupata. Yesu anawaambia, anasema achaneni na hizo habari za kutafuta. Kwa nini? Kwa sababu ufalme tayari uko ndani yenu. Kwa acheni kutafuta, tayari uko wapi? Ndani yenu. Sasa nenda ukaangalie tafsiri ya lile neno inamaanisha nini. Sasa kila kitu wakati mwingine sisi ndio tumekichanganya. Ukienda kuangalia ule mstari, hajatumia neno utafuteni kwanza ufalme, hajatumia hilo neno. Tafsiri nyingi zilikuja baadaye zikaweka hilo neno, lakini tangu mwanzo maneno ya Yesu hayakuwa utafuteni ufalme. Kwa nini Yesu hakusema utafuteni ufalme? Kwa sababu hakuna mtu yoyote angeenda kutafuta ufalme popote angeupata. Hayupo yoyote anaweza akautafuta ufalme alafu akaupata. Ufalme tunapewa. Mwambie mwenzako tunapewa. Na ndio ilikuwa thimu ya semina iliyopita. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo sisi kila kitu ni kutafuta. Kutafuta ni nini sasa? Tunasema kutafuta ni kutafuta kwenyewe, ambako hilo neno kutafuta, kwa lugha nyingine kufukuzia, kwa lugha nyingine kukimbiza, fukuzia, kimbiza, hangaikia, tesekea. Vyote viko humo na maneno mengine yote magumu magumu yako humo. Kwa hiyo unapoanza kusema namtafuta Mungu, it means unasema anza kumtesekea Mungu. Unaanza kusema hebu anza kuhangaika ili utembee na huyu Mungu. Yesu aliwahi kuambia watu akasema, hivi ni nani miongoni mwenu kwa kuhangaika? Sijui tunaelewana eh? Ni nani miongoni mwenu kwa kujihangaisha, kwa kujisumbua, ana uwezo wa kuongeza kimo chake? Nani? Sasa Yesu alikuwa hamaanishi kwamba haiwezekani. Anasema kama hamwezi kulifanya jambo dogo kama hilo, kama hamwezi kulifanya jambo dogo kama hilo la kuongeza kimo. Mimi nimewahi kukutana na mtu ambaye alikuja nimuombee arefuke. Ulikuwa mtihani mgumu sana kwangu. Na yuko serious, analia kuliko kawaida. Anasema mtumishi, naomba uniombee. Mimi nataka niwe mrefu. Binti. Nikamwambia kwa nini? Yaani mimi kwetu wote warefu, kaka zangu na dada zangu wote warefu, mimi mfupi peke yangu. Kwa hiyo kuna wakati wananicheka, niombee kwa Bwana, niongezeke kidogo, nimfikie baba mabegani. Hivi hivi. Nimfikie baba wapi? Unaanzaje sasa kuomba? Na unaachaje kuomba? Ndio wako watu kwenye mstari hivi unaombea. Basi inabidi uweke tu mkono katika jina la Yesu, Mungu msaidie awe mrefu afike mabegani kwa baba yake, alafu namwambia endelea kuamini. Hiyo kauli niliyomwambia endelea kuamini nilimdanganya. Unaelewa kitu ninachokuambia? Nilimdanganya kwa sababu haiwezekani. Unanielewa watu wa Mungu? Unaelewa watu wa Mungu? Kwa hiyo the same mambo ya kutembea na Mungu.
Ndio hivyo hivyo na sisi tunahangaika nayo. Tunataka tuhangaike, ndio msingi tulioujenga, kuhangaika nayo. Ndio yale sasa maneno tunakutana nayo. Mtafute Mungu. Mtafute Mungu. Sasa hizi ni lugha tu. Hizi ni lugha tu. Sisi tunaenda sawa sawa? Hizi ni lugha tu. Lakini kiukweli hakuna namna yoyote mimi na wewe tunaweza tukamtafuta Mungu alafu kasema ise, yani nimemtafuta Mungu mpaka nimempata. Huwezi. Mungu ndo anayetutafutaga. Unanielewa mtu wa Mungu? Hakuna mtu mahali popote akakwambia mimi nina upako mwingi namna hii kwa sababu ese nilimtafuta sana Mungu. Nitamwambia wewe ulichofanya ulifunga, na kufunga sio kumtafuta Mungu. Kwa sababu ukifunga haumfanyi Mungu kamfunga mikono ili aje. Mungu akasema amefunga sasa nifanyeje? Ngoja niende. Kufunga kuna kusaidia zaidi wewe kuliko kunavyomsaidia Mungu. Sijui tunaelewana eh? Maombi lengo lake yanakubadilisha wewe. Maombi hayambadilishi Mungu. Mungu amekuwa predestined. Yaani hatima ya Mungu jinsi ilivyo huwezi kuibadilisha kwa namna yoyote. Sisi tunaenda sawa sawa? Kwa kitu cha kwanza, maombi yanachofanya hayambadilishi Mungu, yananibadilisha mimi ninayeomba. Na ndio maana Mungu anataka tuombe kila siku. Kwa nini? Kwa sababu sisi binadamu ni viumbe vya ajabu sana. Kwa hiyo ili tukae kwenye mstari, lazima muda mwingi tukae kwenye maombi. Maombi haya yanatuchange ili tufanane na mtembeo wa kiungu. Yanatuchange ili tufanane na mtembeo wa kiungu. Lakini sio kwamba maombi ndio yanamvuta Mungu ili aje. Haleluya. Haleluya. Tafuta nguvu za Mungu. Si unaona? Mfumo wa pursuit. Mfumo wa kufanyaje? Wa kutafuta. Tafuteni, tafuta nguvu za Mungu. Unazitafuta wapi? Unazitafutaje? Ni lugha ya kawaida na tumeizoea. Lakini vitu vya namna hii hivi ndio vinavyotufelisha. Hivi vitu vya namna hii. Kwa hiyo mtu kama haoni nguvu kwenye maisha yake, so issue yake ya kwanza iko hapa kwamba nimeshindwa namna ya kutafuta au nimetafuta ila sijapata. Ndio yale maswali tunakutana nayo. Kama kuomba nimeomba sana, kama kufunga nimefunga sana, it means ametafuta hajaona. Na kwa sababu huwezi kuzitafuta nguvu za Mungu kokote ukazipata, huwezi. Haleluya. Haleluya. Mtafute Roho Mtakatifu. Mtafute Roho Mtakatifu. Mtafute Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu, kwani hujawahi kusikia maneno haya? Haya, huyo Roho Mtakatifu unamtafutia wapi kwa mfano? Yaani kona ipi Roho Mtakatifu anakaaga kwamba nikienda Roho Mtakatifu kwenye hiyo kona kumtafuta nitampata huko huyo Roho Mtakatifu? Wapi? Kwa hiyo ni pursuit na sio sisi kwetu ni kutafuta na sio kumiliki. Kwa sababu vitu vingi, kwa mfano Roho Mtakatifu tunaye ndani yetu, tumepewa. Roho Mtakatifu tunaye ndani yetu, tumepewa. Na hajaja ndani yetu kwa sababu kuna mtu alimtafuta afu akampata. Tumepewa, ni zawadi ya bure. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja watu wa Mungu? Tafuta utakatifu. Tafuta utakatifu. Tafuta utakatifu. Sawa, najua Biblia yako yote, Biblia yako yote kuanzia mwanzo hadi Ufunuo, kuna neno moja tu linasema tafuta utakatifu. Neno moja tu, mstari mmoja tu, Biblia yote. Hakuna mahali pengine popote panapokuambia utafute utakatifu. Yaani mimi nikikwambia hivi, tafuta utakatifu, yaani ni sawasawa ninakuja hapa kwa mtu mzima kama huyu, alafu namwambia hivi, wewe hebu jifunze kupumua. Usipojifunza kupumua utafariki. Huyu nikianza kumfundisha leo kupumua, miaka yote hii alikuwa anafanya anapumuaje? Mpaka amefika hiyo miaka 30, alikuwa anapumua au alikuwa apumui? It means pamoja na kwamba miaka yote alikuwa anapumua, Nikimpelekea idea ya kujifunza namna ya kupumua, ataanza kutumia akili na nguvu kubwa kutafuta namna ya kufanyeje? Namna ya kupumua. Wakati miaka yote 30 alikuwa anapumua na hakukuwa na shida yoyote. Sikiliza, kuna watu wana Mungu ndani yao na Mungu anajifunua ndani yao vizuri kabisa, vizuri kabisa, lakini wanaachana na ile Mungu anavyojifunua kwao, wanaanza hizi vitu za kutafuta. Anaachana nao, sababu okay, inawezekana hii sio yenyewe, labda nikitafuta Mungu atajifunua zaidi ya hivi. Ndio maana nimekuambia, nimesema wale watu ambao tunawaona hawako serious sana Mungu wanaishi maisha simple sana. Na mimi nilianza kujifunza maisha ya watu wa namna hiyo. Aha, okay, labda utanielewa. Labda utanielewa. Kuna mtu mmoja mko naye huku Tukuyu, ni kama vile mnaona kama vile hana akili sawa sawa, na kuna watu huwa wanamchukuaga kwenye mtandao wanamuita mjomba. Nyinyi mnaokaa kwenye mtandao mnamjua. Yule jamaa anaongea sana Kinyakyusa na akiongea anafurahisha sana. Mimi huwa napenda sana kumsikiliza, wakichukua video yake napenda sana kumsikiliza. Unajua juzi wamemfanyia kitu kimoja. Wameamua wale wanaomchukuaga zile video wameamua kwenda kumtafutia godoro, kitanda. Wameamua kumtafutia, wanataka wamsaidie kumkarabatia na nyumba yake na nini. Sasa sikiliza. Unajua anachosema? Anasema mwe bantu ba Kyala, mwendaga Kyala uju. Unaona? Ni mlevi yule. Anasema ndaga Kyala. Yaani mlichofanya saizi ni ile kazi ya Mungu kuwatoa Israeli Misri na kuwapeleka Kanani. Na mimi mmenitoa Misri, mmenipeleka. Very simple. Ana enjoy maisha, anafurahia hicho Mungu amefanya. Sijui unanielewa kitu ninasema? Sijui unaelewa kitu ninasema? Sasa tungekutana mimi na wewe, lazima hapo tungeambiana kuna maombi ya kubinuka ili Mungu afanye sawa sawa, kuna cha kufanya hivi, cha kufanya hivi, cha kufanya hivi. Yaani huwezi kuenjoy kile ambacho tayari Mungu anafanya na wewe na ukaona kwamba hii ni kazi ya Mungu ambayo ameifanya tayari kwangu. Mimi na wewe hatuwezagi kuona hivyo. Tunachotaka ni kutuishana mzigo baada ya mzigo mwingine. Yaani mimi nikikuona kama vile umeanza kurelax, vile umetulia na Mungu anachokifanya, nasema huyu ataanguka kiroho, ngoja tumuongezee kingine. Saizi inakuja kazi ya kutafuta mguu wa Yesu. Tafuta mguu wa Yesu, hakikisha unakanyaga Yesu alipokanyaga. Tunaanza, natafuta mguu wako Bwana Yesu. Yaani mradi tu tuwe busy. Hawa watu wanaishi very simple life na wanafanikiwa sana kwa sababu ya hicho kitu. Sasa kuna vitu tutaendelea kuviona na nimesema nitakusomea hii mistari. Hebu andika ile Waebrania 12, 14 ili nikuonyeshe anaposema tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Nitakuonyesha kwenye tafsiri alikuwa anamaanisha nini huu mstari. Wala hakumaanisha kutafuta, wala hakumaanisha ile tafuta ya kupashu, hakumaanisha hivyo. Lakini pia andika Matendo 17. Matendo 17 26 27. Anapozungumza habari ya Mungu ameumba watu akawawekea mipaka, alafu anasema japo hawakumjua lakini aliwapa neema kwamba wamtafute yeye, hata kwa kupapasa wamtafute yeye. Sasa hawa waliokuwa anasema wanatakiwa wamtafute ni watu wa namna gani? Tutaona baadaye. Hapa alikuwa azungumze habari ya watu wa Mungu wanaotakiwa kumtafuta Mungu. Hakuzungumza hivyo. Anayetakiwa kumtafuta Mungu ni mpagani. Mwambie mwenzako, anayetakiwa kumtafuta Mungu ni mpagani. Mkristo ameshampata Mungu. Anamtafutaje Mungu aliyempata tayari? Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unisikilize. Twende sasa taratibu. Nisikilize. Nisikilize sasa. Nisikilize. Nisikilize. Tunapozungumza habari ya upako, nisikilize. Na ninatamani Roho Mtakatifu akusaidie kuniamini ninachosema. Unisikilize. Unisikilize. Wengi mliopo hapa mnaonisikiliza, wengi mlioko hapa mnaonisikiliza, mna upako ndani yenu. Ni upako wa hatari.
Kiingereza tunasema you are dangerously anointed. Lakini sio wote wanaamini upako ulioko ndani yao. Sio wote wanaamini upako ulioko ndani yao. Lakini na sisi hatutaki kuaminisha watu kwamba wana upako ndani yao. Kwa nini? Siwezi kukufanya uwe na amani kiasi hicho, utulie. Siwezi. Yaani upo upo tu Mkristo, upo upo tu ufungi wala hatukuoni uko serious, alafu eti nianze kukwambia una upako mwingi? Nitakuwa nakudanganya. Lazima nikushughulishe kidogo. Lazima nikushughulishe. Sasa kumbe ningekwambia ukweli kwa sababu ya ujuzi Mungu alionipa na kunionyesha. Nikikwambia ukweli, hiki ndo kitu kitakachoamsha wewe ndani yako kwamba uanze kuomba. Haleluya. Kwa sababu unajua kwamba kumbe mimi nimepewa upako usio wa kawaida. Na haya maneno ninayokuambia sisemi kwa sababu najaribu kukutia moyo, lakini ni kitu ambacho Roho Mtakatifu alinifundisha na akanifungua macho nikaona, akaniambia akasema, waambie watu wangu, wengi wao nimewapaka mafuta na upako niliowapa ni upako hatari kuliko kawaida, lakini hawautambui. Hawautambui. Haleluya. Na hili jambo limesababisha watoto wa Mungu wakati wote kuingia kwenye maombi kuomba upako. Na hakuna maombi kanisani wanayapenda kama maombi ya kuomba upako. Kila siku upako mpya. Baba achilia upako. Baba nipe upako. Haya maombi tunayapenda. Na kwa sababu sisi kwetu upako ni kile kitendo, kama ni mtumishi amesimama madhabahuni, ni kile kitendo kuongea maneno kwa hisia. Alafu na sisi tukashindwa hata kukaa. Yaani tukarukaruka juu. Yaani hiyo ndio maana ya upako. Sisi kwetu upako ni ile tutakapoingia kwenye maombi nikajisikia kabisa natetemeka kutoka hapa juu mpaka chini. Tulikuwa Mwanza, tulikuwa tunaomba hivyo vitu, nguvu za Mungu na nini. Ile tunatoka, kuna dada mmoja akaja akaniambia, mtumishi, afa anatafuna bigijii. Mtumishi, nimekuelewa. Lakini mimi katika kuomba mimi bado kabisa sijapokea chochote. Hivi hivi hapo akaniambia akasema, kwa hiyo mtumishi, ongeza ongeza bidii. Mimi niongeze nini? Bidii. Nikamwambia, akanivunja moyo. Kwa sababu naona kuna watu wamebarikiwa, lakini huyo hajapata chochote. Alafu ananitaka niongeze bidii. Nikamwambia sawa dadangu, asante, usiache kuja, tutaendelea na maombi tena kesho. Akaniambia nitakuwepo. Ile tumetoka tena kesho. Anatoka asema, mtumishi, leo Nikasema, endelea mamangu kuchochea hivyo hivyo. Endelea kuchochea hivyo hivyo. Huyu ni Mungu, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu. Siku ya tatu tunatoka, alafu alikuwa hivyo. Nikitoka tu yule pale. Kwa hiyo na mimi alipotoka siku ya tatu nikatamani nimkwepe. Huyu mtu ananivunjaga moyo tu. Nikatamani nimkwepe. Wapi, kakimbia kaja mbele. Tuishi leo, nimeona wengi wampokea, lakini mimi sawa kama nilivyokuambia jana, yani naona matokeo ni yale yale. Okay. Shida ni nini sasa? Kwa hiyo kidogo alitaka anifanye nianze kuamini sina upako. Kwa jioni nikaingia kwenye maombi, Baba niongezee upako ili na yule mtumishi wako na yeye agusike. Kwa hiyo kesho tulipoingia kwenye maombi tunaomba, tunaomba, nikaenda pale kwake, weka na mkono katika jina la Yesu, pokea, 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 pokea. Ameinama tu hivi, pokea, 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 alafu anainua na nyinyi, asikwambie mtu hii kazi tunayofanya ni ngumu. Wakati mwingine unaomba hivyo unajisikia hadi hasira, hapo ndo uko na Mungu sasa, na Mungu hapendi hasira. Yaani kabisa unajua na hapa niko peke yangu, nimeachana na Mungu. Yaani unatamani uweke na kibao, tulia, angalia chini au fumba macho. Sasa hii yote ni kwa sababu Upako tumeufanya kuwa kitu cha kidini. Upako tumeufanya kuwa kitu cha kidini na hatujawekeza vizuri kutaka kujua upako ni nini na upako kazi yake ni nini. Watu wengi ambao tunahangaika kutafuta upako, kwa Kiingereza tunasema we are dangerously anointing. Wengi wetu tuna upako usio wa kawaida. Na ndio maana nimekueleza, nimesema wengi kuna matatizo wanakutana nayo kwenye maisha yao ni kwa sababu ya upako walionao. Na kwa sababu upako, sikiliza, upako una uwezo wa kukung'arisha, lakini upako una uwezo wa kuleta matatizo ambayo hukuyatarajia kwenye maisha yako. Ndio maana kabla ya kuomba upako ni vizuri sana ukajua nature ya upako unaotaka kuomba, kwa sababu upako haufanani. Kila upako unakuja na madhara yake, unakuja na negative na positive. Ndio maana Roho Mtakatifu akaniambia, waambie watu wangu wengi wako anointed, wana upako, lakini hawajui kwamba wako wana upako. Na kwa sababu hiyo upako walionao ndani yao umelala, haufanyi kazi. Kwa hiyo wanapoingia kwenye maombi kuomba upako mpya, hawapokei chochote. Hata kama ataanguka, atagaragara, hapokei upako wowote, kwa sababu upako mama ulioko ndani yake umelala. Na kwa nini umelala? Kwa sababu kila mtumishi anayesimama anamuonyesha namna ya kupokea upako mpya. Namuonyesha, mimi nikija na kuonyesha namna ya kupokea upako mpya, akija mwingine anakuonyesha namna ya kupokea upako mpya, akija mwingine anaonyesha namna ya kupokea upako mpya. Hakuna anayesimama na wewe kukuonyesha kwamba ndani yako kuna upako. Na kwa sababu hakuna mtu yoyote duniani, hakuna mtu yoyote duniani ambaye hajapewa upako. Hayupo. Hayupo. Hakuna mtu yoyote duniani ambaye hajapewa upako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize. Nimekueleza, nimesema upako sio yale tunayofikiri sisi. Kuanguka, sijui kufanyeje, kufanyeje, no. Upako ni kitu ambacho kinatengeneza hatima ya mtu. Upako ni kitu ambacho kinatengeneza hatima ya mtu. Ni nguvu inayoforce au inayolazimisha mtu aifikie hatima yake. Sisi kwetu upako ni kitu cha kuburudika madhabahuni. Sisi kwetu ni kitu cha kuburudika madhabahuni, lakini sio kitu ambacho kinatengeneza hatima za watu. Ndio maana nimekueleza, nimesema kuna watu hawako serious sana na Mungu, hawajaji kwenye maombi, lakini they are very anointed. Na kwa sababu kuna mwingine amepewa upako wa kuuza. Amepewa upako wa kuuza. Yeye upako wake unafanya kazi zaidi inapofika mahali anatakiwa kuuza chochote. Ataenda atauza, anafanikiwa. Juzi nimeenda mahali fulani, nimekutana na mtu ameniita dukani kwake, ana store hivi ndogo ndogo. Alafu akaniambia akasema, mtumishi hivi hivi, akasema ninamshukuru Mungu sana. Sasa huwezi kumkuta sijui kwenye nini ya maombi, kambi ya maombi sijui nini, huwezi kumkuta. Yaani yeye ananiambia tu, mtumishi, mimi katika kufuatilia kwangu YouTube nikakutana na video zako zikanibariki, kwa hiyo mtumishi ninaomba tuzungumze. Kwa tukazungumza, tukawa marafiki baada ya hapo, hata sijui anafanya nini, tukawa marafiki baada ya hapo. Lakini nilipokuwa namtazama niliona ni mtu mmoja ambaye very anointed, ana upako juu yake. Lakini sio kwamba anaweza kuhubiri, hawezi kuhubiri, ila ana upako juu yake. Na anaponisimulia alikuwa na mambo mengi tu ambayo yalimchanganya changanya ya ajabu ajabu ambayo shetani alimchanganya, lakini ana upako. Pamoja na kwamba alikuwa na maisha hayo mengine yasiyo ya kawaida, lakini ana upako. Ameniita kwenye biashara yake, ananiambia, anasema, mtumishi, usione hii store ndogo hivi, lakini mimi kwa siku hapa huwa nauza milioni 20, milioni 15. Biashara ikiwa mbaya sana kuliko kawaida, siwezi kukosa milioni 10. Kadogo. Afu akaniambia akasema hivi saizi ndo nataka nifungue nyingine kubwa zaidi na nini na vitu vingine. Anasema namshangaa Mungu.
Ninauza kuliko kawaida. Yaani Mungu tu sijui, yani sijui ameona nini kwangu. Anointing, upako. Anasema mimi namshukuru Mungu tu. Mimi ninajua Mungu amenipa kipaji. Unasikia hiyo kauli yake? Anasema Mungu amenipa kipaji. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hicho. Anasema kila siku mimi ninapolala namwambiaga Mungu asante kwa ajili ya kipaji ulichonipa. Huyu mtu ameweza kuheshimu upako aliopewa, wala hahangaiki kutafuta upako mwingine zaidi. Ameheshimu upako ulioko juu yake, ameugundua, ameutambua na anamshukuru Mungu kwa ajili ya huo upako wa kuuza, na anaamini kwamba ni Mungu. Na sio kwamba anaweza akaomba kama mimi ninavyoomba. No, hawezi. Anaambia tu mtumishi, naomba unisaidie. Kama kuomba tu, naomba unisaidie, uniombee mtumishi. Anacho appreciate ni kitu kimoja tu. Namshukuru Mungu kwa kipawa alichonipa cha kuuza. Alafu ndipo nikaelewa. Roho Mtakatifu ndipo ananiambia, anasema okay, huyu ndani yake nimeweka upako, na upako ulioko ndani yake ni upako wa kuuza, na ameutambua na ananiheshimu kwa huo upako. Sasa sisi wengine humu ndani ni wafanyabiashara, lakini tuna struggle kwenye biashara zetu kuliko kawaida. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alipotupa upako wa kuuza hatukuwahi kuuheshimu hata siku moja. Kila siku tuko busy kuomba upako kama vile Mungu hajawahi kutupa upako hata siku moja. Sasa leo ndo tunaenda kupokea upako mpya. Yeah, ameshasahau ule wa zamani. Yesu, Yesu wangu, Yesu wangu. Kesho anaenda hauzi hata 100. Linapita gari lingine la matangazo. Tangazo, tangazo. Mtumishi wa Mungu fulani, kutakuwa na ibada ya kukomboa vitu vyako. Wote mnakaribishwa. Wewe uliyepoteza kwenye biashara, uliyepoteza kwenye mapenzi, uliyepoteza kwenye nini, vitarudi. Sema, aha. Inawezekana yule wa jana hakuwa na nguvu za kutosha. Anaenda kwa huyu wa pili. Akifika pale kwa huyu wa pili, atagaragara na kugaragara, anasema sasa kweli ndo nimepata kweli. Alafu anarudi hali mbaya zaidi. Changamoto iko wapi? Sio kwa sababu hana upako, na kwa sababu sisi hatujui kazi ya upako ni nini. Huwezi ukamwambia Mkristo hata siku moja kwamba leo kulikuwa na upako kanisani, hajaona mtu ameanguka chini. Unafundisha watu wametulia namna hii, hakuna anayesema sema baba tupone. Alafu wetu ukawaambia kulikuwa na upako na yeye akaamini kwamba kweli siku hiyo kulikuwa na upako. Hamna kitu kama hicho. Niwaambia mwanzoni nilikuwaga na timu fulani. But naelewa sasa Mungu kwa nini ile timu yote aliondoaga. Mimi kwa nature Mungu alinipa kusema taratibu taratibu. Yaani ndio nature yangu Mungu alionipa. Lakini ilikuwa inanilazimu wakati mwingine kuongeza sauti na kufro. Nakwambia Yesu anaweza, Yesu anafanya. Alafu tukitoka madhabahuni wananiambia, ah baba leo ulikuwa fire. Kwa siku zote hizo kulikuwa hamna kitu, ila leo ndo kulikuwa na upako. Kwa hiyo unaelewa kabisa hawa Wakristo hawajaelewa nini maana ya upako. Upako kwao ni kitu cha kidini. Nisikilize mtu wa Mungu, niamini ninachokuambia. Kuna watu mko hapa. Kuna watu mko hapa. Sijui kama unanisikia ninachosema. Kuna watu mko hapa mna upako mkubwa kuliko kawaida, lakini hamjawahi kuutambua. Hamjawahi kuutambua. Na haujawahi kuamini kwamba wewe una upako. Hujawahi kuamini hilo. Hujawahi kwenda kutoa sadaka ya kumshukuru Mungu kwa upako aliokupa. Hujawahi. Kwa nini? Kwa sababu unasubiri siku utakayopokea upako ndio utoe sadaka ya shukurani. Na nimekuambia kuna upako Mungu anaweka ndani yetu, hatuuombi.
Kwa mfano, upako utakaosababisha unafikia hatima yako. Upako wa namna hii huwa hatupati kwa kuomba, ni automatic. Kwa sababu Mungu ndo aliyekupa hatima. Hakuna mtu yoyote hapa aliyetengeneza hatima yake yeye mwenyewe. Mungu ndo aliyekuandalia hatima, ndo aliyeamua kwamba wewe utaenda umbali kiasi gani, na amekupa nguvu na uwezo wa kuweza kufika huo umbali, na ndio maana inamlazimu akupe upako bure. Sasa sisi kuutambua huo upako hatuwezagi. Hatuwezagi. Ndio maana kuna wengine huwa mnaota ndoto. Unajua huwezi kuhubiri, unajua huwezi kuombea, lakini unajiona ndani yako unaombea viwete wanapona. Nasema leo nimeota ndoto naombea watu wanapona. Wengine mnaotaga ndoto, unajiona huko kwenye uwanja mkubwa unahubiria watu maelfu kwa maelfu wanakusikiliza. Kabisa ndani yako unajua hujaitwa kuhubiri, lakini unajiona namna hiyo. Mungu anachojaribu kusema ni nini? Anajaribu kukueleza kwamba mwanangu, ndani yako nimeweka upako. Una uwezo wa kuathiri watu wengi kwa upako ulio nao, lakini wewe bado hujajua. Sasa nitaendelea kukuonyesha uone hasara za kuendelea kuomba upako wakati ndani yako tayari upako unao. Haleluya. Haleluya. Na unisikilize, upako maana yake nini? Sasa kwenye Biblia hakunaga neno, kwenye Biblia yetu ya Kiswahili hakunaga neno upako. Ni neno lililotolewa, yani ni neno ambalo limetengenezwa kutoka kwenye vyanzo fulani, alafu likaja likatengenezwa, tukalipata sisi hilo neno. Tunasema upako ni kitendo cha kupaka mafuta. Ni kitendo cha kupaka mafuta mtu, kitu au eneo ili kulitenga kwa ajili ya matumizi binafsi, au kulitenga kwa ajili ya matumizi makubwa, au kulitenga kwa ajili ya matumizi ya juu. Na ndio maana mahali popote panapokuwa na upako, kupakwa mafuta, saa yoyote ikitokea kuna mtu amepokea upako, upako una lengo moja tu, kumwezesha mtu kufanya kitu kikubwa zaidi kuliko kile alichokuwa nacho. Sasa kama huu upako tunao ndani na hatuoni ukifanya kazi, maana yake kuna mahali fulani pana shida, hapajakaa sawa sawa. Kwa hiyo kazi ya upako ni kutenga. Upako sio maombi tu ya kila siku kwamba kila siku nitaomba upako mpya. Nitakupa mimi mifano huko. Tunaombaga hivyo kwamba omba upako mpya, omba upako mpya. Mimi nitakuonyesha kwenye Biblia yako. Hakuna mahali popote mstari wowote unaokutaka wewe uombe mafuta mapya kila siku. Na kwa sababu kuna tofauti ya haya mambo mawili, kuna tofauti kati ya anointing, upako, na power. Power. Una uwezo wa kuomba power kila siku, lakini sio anointing kila siku. Zamani walikuwa wanampaka mtu mafuta wanapotaka afanye kitu au wanapokuwa wanamtenga kwa ajili ya kitu fulani kikubwa zaidi, aidha awe mfalme, awe kiongozi, awe nabii, awe kuhani, au afanye kazi yoyote ya Mungu ambayo wanatakiwa wafanye. Kwa walikuwa wanafanya hivyo, na alikuwa sio kila mtu anapakwa mafuta. Na nitakuonyesha watu walikuwa wanapakwa mafuta kwa ajili ya vitu ambavyo wakati mwingine leo mimi na wewe tunaweza tukaviona ni vya kijinga sana. Walikuwa wanapakwa mafuta kwa ajili ya hivyo. Tutaviona sio muda mrefu. Kwa hiyo mimi na wewe wengi hatujui kwamba tumepakwa mafuta. Hatujui kwamba upako tunao. Na nitakupa dalili nyingi huko mbele tunakwenda. Nitakueleza dalili nyingi zinazoonyesha kwamba wewe umekuwa anointed lakini hujui. Nitakupa na mifano ya matatizo ambayo unakutana nayo. Kwa sababu wengi mnakutana na matatizo mengi kwenye maisha yenu, sio kwa sababu hamna upako, lakini haya matatizo yamesababishwa na upako ulio nao. Upako ulio nao. Kwa hiyo nitakueleza, alafu utaelewa, na Mungu atatupa neema ya kufanya kitu hapa, alafu utaelewa. Kwa hiyo sisi kila siku tunatafuta upako mpya. Kila siku tunatafuta upako mpya. Na mimi nakutanaga na wengi sana, mtumishi, asante mtumishi, tumekutana, ngoja nipokee upako. Okay.
Mtumishi, nimefurahi sana tumeonana. Ngoja nishike mkono nipokee upako. Okay. Hivyo unajua hivyo ni vitu halisi. Lakini unaelewa madhara yake. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Sikiliza, kuna wakati ukikutana na mtumishi usikimbilie kupokea upako wake. Nitakuonyesha kwenye maandiko huku. Kuna watu wamepewa upako wa kufa, yani anatakiwa afe. Kwa hiyo kuna anointing juu yake ya kufa. Okay, kama uelewi, nenda ukasome maandiko. Yesu ilipokaribia saa ya kufa alipakwa mafuta. Alafu Yesu mwenyewe, sasa Yesu bahati nzuri yeye alikuwa anatambua. Yule mwanamke anampaka mafuta kwenye nywele zake. Anasema, okay, haya mafuta huyu ananipaka, ananiandaa kwa ajili ya kifo changu na kwa ajili ya maziko yangu. Kwa hiyo yule mwanamke alikuwa na upako wa kifo mkononi mwake, amepewa na Mungu. Anambia hebu nenda ukampake Yesu. Alafu Yesu anampaka. Okay, wewe upako ulio nao unasemaje? Ule upako uliopokea kwa yule, kwa yule, kwa yule unasemaje? Haleluya. Haleluya. Sikiliza, kuna mtumishi mwingine juu yake ana upako wa ndoa yake kuvunjika. Utanielewa. Bahati nzuri tuko nyumbani mwa Bwana. Utanielewa. Na amepakwa kabisa huo upako na Mungu mwenyewe kwamba okay, utaenda mpaka pale, ndoa yako itavunjikia pale. Mungu yupo. Sasa sisi watu unajua sio kila mtu anaweza akaniamini hapa, kwa sababu tuna ile Mungu aliyeunganisha hakuna binadamu anayeweza. Sikiliza, sio kila ndoa iliyovunjika ni kwa sababu ni shetani tu. Sio kweli. Kuna mtu tulikuwa tunamwombea na mke wangu, ndoa yake kama vile mwanaume kaenda kivyake, mwanamke kaenda kivyake. Alafu yule mwanamke kaumia huku ndani ya moyo wake kuliko kawaida. Ni mtoto wetu, ni rafiki yetu wa karibu sana. Tunampenda sana naye anatupenda sana. Alafu katika tunapozidi kumuombea, Mungu akaambia acheni kuomba hayo maombi mnayoomba. Rudi, rudi, mwanaume rudi. Mungu anasema na mimi niko hapo. Kwa sababu kabla ya hapo huyu mwanamke aliotaga ndoto. Aliota ile ndoto ilimchanganya. Akatusimulia, amechanganyikiwa kabisa. Mama akaniambia, hebu naomba sikiliza hii ndoto. Nikamwambia okay. Kuna kitu kisicho cha kawaida. Mume wako ameingiziwa. Kuna kitu kisicho cha kawaida. Mume wake akaanza mambo ya ajabu. Fanya vitu vya ajabu. Vitu vya uasi mbaya. Alafu huyo mwanaume akajitenga, mwanamke kabaki peke yake analia, na sisi tunamrudisha. Alafu Mungu akaniambia, akatuambia, akasema no, msifanye hivyo. Mimi nataka nimsaidie huyu mwanamke. Kuna kitu nataka nimlinde huyu mwanamke. Kwa sasa itakuwa 1 2 3. Bahati nzuri huyu ni binti yetu. Tunamwambia kwa upendo. Na bahati nzuri na yeye ni very understanding, anaelewa. Yeye mwenyewe anatuambia, anasema ise namshukuru Mungu kweli. Kweli kabisa nimekiona 1 2 3. Na nikamueleza nikasema, sikiliza, ushuhuda wako huu utainua maisha ya wengi, utasaidia ndoa za wengi. Kwa sababu tukamwambia ndoa yako itarudi, lakini sio sasa. Itafanyeje? Itarudi, lakini sio sasa. Kwa sababu 1 2 3. Na itakuwa ushuhuda kwa wengi. Tutakapotoa mahali popote huu ushuhuda, watu wengi watapona. Kwa hiyo kabla hiyo ndoa haijatengana namna hiyo, it means kuna upako ulishuka juu yao kwanza. Sasa ukikutana na mtu wa namna hiyo, afu unamwambia, achia upako hapa, achia upako hapa, achia upako hapa. Anasema sawa, katika jina la Yesu upokee. Ghafla moto unaanza kukuwakia kwenye ndoa yako, alafu uelewi ni nini. Na kilichosababisha ndoa yako ianze kusumbua sio kwa sababu shetani, ni kwa sababu ya upako uliona. Na tunajua ni upako umetoka kwa Mungu, si ndio? Haleluya. Yaani mimi kila nikilala naona jeneza. Yaani kila nikilala naona jeneza. Alafu kweli nimekosakoswa na ajali hivi na hivi. Yaani najiona kabisa kama nataka kufariki. Ndio kuna upako wa mtu unao. Umeombewa upako wa namna fulani. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Unaelewa kitu ninachojaribu kukueleza? Okay. Imepita miaka 7 tukiwa Mbeya, Miaka 7-8 tukiwa Mbeya, wakaja wakaniambia, "Si mwalimu Christopher Mwakasege anakuja. Sasa atakuwa na semina ya watu wachache. Sasa kwa sababu tumeona wewe ni mmoja kati ya watumishi wachanga mlioko Mbeya mnaochipukia, tunatamani kama utakuwa utapenda ukutane na mwalimu, tutakukutanisha naye. Na tumetafuta watumishi wawili tu, mtumishi fulani wakanitaja na wewe. Kwa hiyo tunaomba ukutane naye, na ili ikiwezekana utakapokutana naye 1 2 3. Okay, lile ni jambo zuri. Ukipiga picha na Mwakasege ukarusha mtandaoni, kila mtu anamshangaa, huyu jamaa amekuwa kiroho. Ndio maana hakuna mtu atapiga picha na Mwakasege afu asirushe mtandaoni, hayupo. Unless otherwise huyu mtu amekuwa kiroho. Na ndio maana watumishi kama hao huwa hawapendi kukutana na watu wa kawaida mara kwa mara, kwa sababu kidogo tu amepiga naye picha, ametengenezea na kalenda. Sijui unaelewa kitu ninakwambia, eh? Watumishi huwa hawapendi kitu cha namna hiyo. Sasa mimi nikawaambia hivi, nikawaambia nikasema, kwa sasa naomba kitu kimoja, tafuteni mtu mwingine, mimi siko tayari kukutana na mwalimu kwa sasa. Wakaniuliza kwa nini? Nikamwambia sikiliza, mimi nilipo akili yangu ni ya kitoto mno. Nikikutana na huyu mzee nitampotezea muda wake tu. Hata maswali nilionayo nitamuuliza maswali ya kitoto mno. Nikawaambia nikasema, ila kuna wakati nitakutana na huyu mzee. Na huo wakati nitakaotaka nikutane naye ni pale ambapo mimi mwenyewe nitaamini kwamba sasa akili yangu kiroho imeanza kidogo kufanyaje? Kukua kwa. Ukikutana na mtu yoyote mchanga kiroho, kitu cha kwanza anachotaka kwako ni upako. Mkristo yoyote akikutana na mtumishi mwenye upako ambaye tunajua ana upako mkubwa, kitu cha kwanza atakachotaka ni upako. Sasa baadaye nikaanza kujiuliza maswali, au nimekuwa mjinga? Nakataje kukutana na mwalimu? Lakini nikasema okay, hivi kwa mfano nikikutana naye namuuliza swali gani kwa mfano? Nikasema ninajua swali nitakalomuuliza, nifanyeje ili huduma yangu ikue? Alafu mwenyewe nina majibu kwamba ataniambia soma, mtafute Mungu. Sasa kuna haja gani ya kwenda saizi? Hebu ngoja kwanza, nikiwa na maarifa fulani, nimefika mahali fulani, ndipo nitamtafuta, kwa sababu kuna vitu vitaendelea kunisumbua. Hapo nitapata maarifa kwa huyu mzee. Alafu baada ya muda mfupi ile likapita, baada ya muda mfupi, na wakanishangaa sana wale watu. Baada ya muda mfupi nikakutana na mzee mmoja anaitwa Mzee Mwasomola, ninyi mnamfahamu. Nikakutana na yule mzee. Alivyoniona, mwanangu, jambo mwanangu. Nikamwambia si jambo baba. Akaniambia mwanangu njoo. Tulikuwa mahali fulani tukakaa. Akasema nakufuatilia mwanangu, nakufuatilia. Hivi hivi. Akaniambia wewe ninyi ndio wakina Mwakasege wajao. Hivi hivi ananiambia ndio wakina Mwakasege wajao. Sasa ninakwambia ukweli, sijawahi kufika mahali hapo pa kujiona kwamba eti mimi kuna siku nitafika nitakuwa Mwakasege ajaye. Kwa kufanya hivyo ni kudharau mafuta. Sijui unaelewa kitu ninasema. Ni kudharau mafuta. Mimi ni mdogo mno. Mimi ndo aliko huyu huyu wa sasa na wa baadaye. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo hata nikiwa mjinga baadaye ni aliko, usimuingize Mwakasege huko ndani. Sisi tunaenda sawa. Yule mzee akakaa na mimi. Alafu anachoniambia unajua ni nini? Anasema mwanangu sikiliza, mimi nimeenda nyumbani kwa Mwakasege. Ana library nyumbani kwake. Sasa kipindi hicho Mwakasege yuko busy, kila wiki yuko huku yuko huku yuko huku. Akaniambia mwanangu, nimeingia kwenye ile library, nimefungua vitabu, kila kitabu amekisoma, amekichora chora alama, kila kitabu. Anasema nikajiuliza maswali, muda wa kusoma anaupata wapi? Akaniambia sasa mwanangu, unataka kutumika vizuri, fanya hivi, soma. Hivi hivi ananiambia soma. Akaniambia yule baba ni anasoma, soma. Nafuu sikuenda kukutana naye.
Haleluya. Haleluya. Kwa sababu yale maarifa haya anayoniambia huyu, ningekutana na ndo hayo ningepewa na ningekosa kupata maarifa mengine. Kwa hiyo sasa ninacho kitu kipya cha kumuuliza. Sisi tunaenda sawa sawa? Sisi tunaenda sawa sawa? Haya, bado yule ndugu ambaye walienda akakutana naye, bado baada ya muda ananitafuta, ananiambia, mtumishi, nifanyeje ili niwe kama wewe? Wewe si ulikuwa kwa Mwakasege wewe? Unanielewa kitu ninachojaribu kukueleza? Nilichofanya sio kiburi. Nilichofanya niliheshimu mafuta. Tunaenda sawa sawa? Niliheshimu mafuta. Na mimi nikamuomba Mungu kwamba anisaidie. Nikaambia watu nikasema hata leo hii ukaniambia nikutane na Mwakasege, mimi kwangu bado. Yaani ndio ujinga wangu. Sisi tunaenda sawa sawa watu wa Mungu. Ndio ujinga wangu. Sasa umeweza tu kupiga gitaa ya bass nyuzi moja ndo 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 ndo, nikutane na Mwakasege. Ukamwambie nini na nyuzi moja tu hiyo? Una wengi wa kukutana nao huku wanaweza kukusaidia kwa hiyo level. Sisi tunaenda sawa sawa. Lakini kuna mahali utafika sasa utahitaji hicho kitu cha huyo mtu kutoka hapo alipo. Nikamwambia watu juzi nikasema, kumbuka nazungumza habari ya upako. Sisi tunaenda sawa sawa. Mimi nikikutana leo na mtu kama Mwakasege sitaomba upako kwa sababu ninajua upako wake unaweza ukanifanya nifariki. Mimi sitaomba upako. Nakwambia ule ukweli kwa sababu ya haya ambayo Roho Mtakatifu aliyonifundisha. Kwamba Baba naomba uniombee upako. Unajua Elia ndicho alichofanya, Elisha ndicho alichofanya. Akamwambia Baba naomba unipe upako wako. Akasema umeomba jambo gumu. Ila fanya jambo moja tu. Ukiniona wakati natwaliwa, macho yako yakifunguliwa na Mungu, maana yake Mungu ametaka huo upako upokee. Sio swala la mimi kuachilia huo upako, ninaweza nikaachilia. Sio swala langu la mimi kuachilia. Unless otherwise Mungu ameamua kwamba huu upako niachilie juu yako. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ndo atakayekupa, na atakupaje ukiniona? Baadaye anamuona kitambaa kinashuka juu yake, anapokea huo upako, anatembea, anafanya mara mbili zaidi ya nani? Ni kwa sababu Mungu alitaka. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? Naambia mimi leo nikikutana na Mwakasege nitakachoomba sio upako. Nitakachoomba ni urithi. Tunaenda sawa? Kwa nini? Ana upako juu yake, alafu kuna kitu Mungu amemkabidhi. Hicho kitu kinaitwa mana iliyofichwa. Sio jina la huduma yake. Mana iliyofichwa. Amekabidhiwa hicho. Kwa hiyo nitakapokuwa tayari, ninaamini akili yangu iko tayari kupokea hiyo mana, ndipo nitaenda nitakutana naye. Nitamwambia Baba, ninaomba urithi wa hiki kitu. Mimi nikikutana na mtu kama mama yangu Chaula hapo, mimi huwa sichukuagi vitu simple. Nakwambia ule ukweli, sisemi kwa sababu yuko hapa. Mungu wangu anajua. Najua mpaka umefika mahali fulani lazima uwe na lineage, utengeneze ukoo. Ukoo wako unajitambulisha kwa wale uliokutana nao na Mungu akawatumia kuchangia kitu ndani yako. Mimi kwa mara ya kwanza nimekutana na Mama Chaula. Kwa mara ya kwanza ameniita, nimekuja Tukuyu, nimekutana naye hapa, wameandaa semina ya vijana. Alafu akaniambia akasema, bana mwanangu sikufahamu lakini nimesikia tu habari zako, kuna kitu nimeona, nimesikia fundisho lako nikaona utatufaa. Nikamwambia asante mama. Alafu akatuita, nilikuwa mimi kutoka Mbeya. Alafu akawepo, hata kwa amesahau yeye vitu lakini kuna vingine anakumbuka. Akaita na mtumishi mwingine kutoka Dar es Salaam. Akaita na mtumishi mwingine ni mama naye alikuwa anafikia anatoka hapa hapa Tukuyu, alafu na yeye. Kwa hiyo tulikuwa watumishi wanne. Mama akatuweka na lodge. Yaani mimi niko kwenye kale kaloji na hapa hapa Tukuyu nashangaa. Ya Mungu huyu jamani muache yani. Nimewekwa hoteli, naita hoteli saa hiyo. Nimewekwa hadi hoteli, alafu yeye ananiambia mwanangu tusamee, mazingira sio mazuri. Naambia mama ungejua. Ni muujiza. Haleluya. Sasa tumeanza ile semina.
Tumeanza, akaanza ndugu yetu mmoja kutoka Dar es Salaam. Sasa yule jamaa alikuwa na upako mwingi sana. Nasema ule ukweli. Na kwa sababu wewe hutamjua ni nani. Mama anafahamu. Alikuwa na upako mwingi sana. Kwa hiyo aliposimama madhabahuni hataki kushuka. Yaani anataka vipindi vyote achukue. Sasa mimi mwingine naona na mimi ninacho cha kwangu nionyeshe. Yaani huku ndani nina dukuduku. Lakini amechukua vipindi vyote amesimama yeye hivi na hivi, jamani subirini kwanza, hivi na hivi na hivi. Okay. Kwa mama akaniita, akaniambia hivi, mimi sijasahau. Ni miaka mingi, almost sasa itaweza kuwa miaka 17. Mimi sijasahau. Akaniambia hivi, mwanangu, kila mtu amepewa kitu chake. Akaniambia jifunze kuheshimu kitu ambacho Mungu ameweka juu ya mwingine. Haleluya. Akasema mahali unakotoka, unatoka Dar es Salaam, unatoka wapi, isije ikakufanya ukawa na kiburi ndani yako. Ule ni urithi. Mwambie mwenzako urithi, sio fundisho. Na kile kitu mimi kilinisaidia maisha yangu yote, hata tukienda mahali, kwa sababu mkishakuwa vijana hivi mko mahali pamoja, ni mashindano, unataka na wewe uonyeshe kwamba una kitu fulani. Lakini baadaye nikaja kujua nikikumbuka maneno yake kwamba okay, usishindane na mtu, kila mtu ana kitu. Kwani wewe unajisikiaje mnaenda madhabahuni? Hiyo madhabahu moja, mwenzako akitoka kila mtu ya yule jamaa noma. Alafu wewe ndo unafuata. Wanauliza kipindi gani kinafuata? Kuna mtumishi anafuata, ngoja amalize haraka aje yule. Unajisikiaje? Kilele huku ndani unajisikia vibaya. Lakini alinifundisha kitu ambacho nilikuja ndani yangu, nilikuja ku appreciate kwamba aliko huwezi kuokoa ulimwengu wote peke yako. Wasipokukubali hapa, achana nao. Utaenda hapa watakukubali. Tiwa moyo na hilo. Mimi kwangu ni urithi. Mimi mpaka leo, hata tukikutana, mpaka leo, mimi huwa natamani tu aseme neno kwangu. Ni urithi, kwa sababu mimi sipokei kama maneno tu yale ya mafundisho sijui na nini na vitu vingine. Mimi ninapokea kama urithi, kwa sababu hiki ndio kipindi cha kukusanya nini? Urithi. Ninapokea kama urithi. Napokea kama urithi. Kwa hiyo using'ang'ane kupokea upako juu ya watumishi. Ng'ang'ana kupokea urithi. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Kuna mtu ananisikia ninachosema? Unanisikia vizuri mtu wa Mungu ninachosema? Vizuri sana. Kwa hiyo jambo la kwanza muhimu, nataka ndani yako uamini kwamba wewe una mafuta, una upako, na hauhitaji upako mpya kwa sasa haraka haraka namna hii, unless otherwise Mungu anataka kukupa kitu kingine. Upako mpya maana yake kuna kitu kipya unapewa. Sasa swali la msingi, kile cha zamani umekifanyia nini ulichopewa? Na kwa sababu Mungu anaweza akakupa kitu kimoja leo, na hicho kitu kimoja kikakupeleka mpaka unakufa na ukafanikiwa sana kuliko kawaida. Lakini sisi tukiona tu kama vile akifanyifanyi kazi, unakata ile connection na kile kitu ambacho tayari unacho ndani yako, upako ulionao ndani yako, unakata ile connection. Alafu unasema Baba, nipe upako mwingine, nipe upako mwingine, nipe upako mpya, nipe upako mpya, nipe upako mpya. Sasa nitakuonyesha madhara yake. Nitakuonyesha madhara yake. Hakuna mtu anayekufundisha hivyo. Hakuna mtu anayekufundisha hivyo. Wote wanakufundisha kupokea upako ni kitu kizuri tu. Mimi nitakuonyesha na side effect ili uone matokeo yake. Yesu kila alipopakwa mafuta, tunafahamu mpaka anaondoka, alipakwa mafuta mara 4. Na kila mafuta aliyopakwa yalikuwa na sababu kwa nini anapakwa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sikiliza. Kwa hiyo sisi hatuamini kwamba tuna upako, lakini pia kuna wengine ambao hawako makanisani pia hawaamini kwamba wana upako. Wanatamani wangepata upako. Mtu ambaye anafanya kitu ambacho Mara nyingi hasemi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, huwa haamini kwamba ana upako. Nisikilize. Nisikilize. Nataka Roho Mtakatifu akusaidie kuheshimu upako. Roho Mtakatifu akusaidie kuheshimu upako ulioko ndani yako na ulioko juu yako. Kwa nini mpaka leo unajiona huna upako wakati upako ni kitu kinachotolewa bure? Lakini mpaka leo unaamini kwamba huna upako, unataka uombewe upako. Shida iko wapi? Ni kwa sababu hujawahi kuheshimu upako ambao Mungu amekupa. Kwa nini? Kwa sababu huamini kwamba unao. Huamini kwamba unao. Angalia, nikupe mfano. Mungu anapowatoa Wayahudi kutoka Misri, anawapeleka Kanani. Ahadi ambayo Mungu aliwapa, aliwapa ahadi ya kuwafanya kuwa matajiri. Sasa angalia. Ili taifa liwe tajiri, ili wawe matajiri, angalia alichofanya. Alimteua mtu mmoja ambaye sio Joshua wala sio kuhani yoyote. Alimteua mtu wa kawaida kabisa. Alafu Mungu akaweka upako juu yake. Na upako aliyoweka juu yake ulikuwa ni upako wa ufundi. Ameweka upako juu yake wa ufundi. Na anamwambia nenda ukamwambie kwamba nimeweka huu upako juu ya mtu fulani. Ni upako wa ufundi. Huyu mtu atagundua vitu vya ufundi, vya uchongaji, atagundua vitu vya uchoraji na vitu vingine. Upako huu nimeuweka juu yake, na kwa sababu hiyo huyu mtu atawafundisha watu wengine kufanya hizi kazi za ufundi na kazi zingine. Hawa watu watakuwa matajiri. Kitakachowafanya wawe matajiri sio kwa sababu wanafanya kazi za uchongaji, ila ni kwa sababu wana upako juu yao. Kwa hiyo kumbe kuna mtu Mungu anaweza akaweka upako juu yake wa saluni. Ukishindwa kuheshimu huo upako ambao Mungu ameweka juu yako wa saluni, ukawa busy kila siku kuomba upako mpya, mafunuo mapya, upako mpya, mafunuo mapya. Manake kama unaomba upako mpya, it means ulikuwepo wa zamani. Swali ni hili, wa zamani umefanya kitu gani ambacho unasema we mwenyewe kwamba ule wa zamani umenitoa pale, umenileta mpaka hapa, na mshukuru Mungu. Sasa hapa nimekwama. Sasa nahitaji upako mpya tena wa kunitoa hapa kunipeleka pale. Kwa hiyo unapoomba upako mpya, it means unajua kwamba ulikuweko upako wa zamani. Je, ule upako wa zamani uliokuweko ndani yako umefanya kazi gani? Mungu anamwambia hivi. Tusome haraka tumalize hapo. Mungu anamwambia hivi. Mungu anamwambia hivi. Ile Kutoka 31, Kutoka 31, Kutoka 31 2 mpaka 5, alafu Kutoka 35 30 mpaka 35. Kutoka 31, Kutoka 31 2 mpaka 5. Tuishi, Mungu akusaidie, Mungu anisaidie. Sisi ambao tuna watoto, moja ya maeneo tunatakiwa tuweke mkazo ni kuwafundisha watoto wetu kuwa makini na kuombewa upako. Teach them. Mfanye mtoto wako ajue kwamba ana upako ndani yake na juu yake. Mwambie tu Mungu akusaidie kutambua upako ambao tayari unao. Sisi tunaenda sawa sawa? Sisi tunaenda sawa sawa? Sisi tunaenda sawa sawa? Nasema ninachokijua. Ndio maana wakati mwingine una mtoto huna furaha naye, kamekuwa kamefika mahali fulani, kalikuwa kwenye mambo ya Mungu, yuko UKWATA, yuko wapi, lakini ndio hivyo amezaliwa, amezalia wapi? Nyumbani, na ni mzinzi kuliko kawaida. Huyu wa kiume anafanya uchafu na uharibifu akiwa nyumbani, lakini maisha yake yote yalikuwa under anointing. Nitakuonyesha hizi anointings zinachofanya. Nitakuonyesha kibibilia kabisa ili uone.
Kwamba mtu anaweza akawa mzinzi kuliko kawaida kwa sababu tu ya upako. Upako uko juu yake. Nitakuonyesha na nitakuthibitishia kwenye maandiko ili uone, ili usifikiri ninazungumza tu kitu ambacho ninasema. Mimi nimekutanaga na watu, mtumishi, naomba unisaidie. Mimi ni mtumishi. Anasema, mtumishi nisaidie. Mimi ni mtumishi, lakini mtumishi, mimi ni mzinzi kuliko kawaida. Sijawahi kumwambia mtu, lakini naomba tu unisaidie mtumishi, hapa natokaje? Na mimi naambia uwe na amani, siwezi kumwambia mtu yeyote. Yaani mtumishi, kama ni pepo, nimelikemea hili pepo, nimeshindwa. Nimeona nitafute, alitumia hii lugha, nimeona nitafute mtu mwenye mafuta makubwa zaidi atakayenitoa hili pepo. Alafu nikamwambia huna mapepo wewe. Nikamwambia you are anointed, una upako, ndio sababu. Ananiambia sasa mtumishi, nikisimama madhabahuni ni hatari. Mungu anafanya, hata sielewi Mungu anafanyaje fanyaje na hizi tabia zangu nilizo nazo. Nikamwambia sasa Roho Mtakatifu ndo ananifundisha sasa. Anasema unakumbuka yule mtu? Umejiuliza swali kwa nini hapendi huo uzinzi, lakini ni mzinzi ambaye hawezi kuacha uzinzi kwa sababu yuko anointed. Watu wa Mungu, upako ni hatari. Upako unaweza ukakuinua kwa kiwango ambacho ukashangaa, lakini upako unaweza ukakuangusha kwa kiwango ambacho hutaamini. Upako. Sisi tumechukua tu upande mmoja kwamba ukiwa na upako basi kila kitu kinakuwa kizuri tu. Yaani wewe utafanya mambo yatakuwa vizuri tu, yatakuwa poa. Mimi nitakuonyesha. Ndio maana nimekueleza, nimesema wafundishe watoto wako. Wafundishe watoto wako. Mimi sikumuelewa mke wangu kwa nini alikuwa anatumia muda mwingi anafundisha mtoto wetu kujikubali. Kwa nini anamfundisha kujikubali? Kwa nini muda mwingi anakaa anamfundisha jikubali, na mimi ananiambia baba, naomba unisaidie. Hebu pata muda ongea na huyu mtoto. Ajikubali, ajikubali. Kujikubali. Akitokea tu kitu kadogo naona ni mtu ambaye yaani anakata tamaa kuliko kawaida. Alafu tunaanza kukemea pepo la kukata tamaa. Pepo hilo halipo. Unakemea hilo pepo halipo. Alafu baadaye Roho Mtakatifu akanikumbusha, unakumbuka huyu mtoto kabla hajazaliwa nilikwambia atakuwaje? Nikasema ndio Bwana. Akaniambia, je, unafikiri mimi Mungu nimesahau? Kwa hiyo tunakaaga naye, tuna mtoto wetu pale wa kike, huwa tunakaaga naye, ni mdogo hivi, tunakaaga naye. Tunamwambia hivi, sikiliza, wewe ulitakiwa kufa kwa sababu ulizaliwa ukiwa na miezi 8. Na mtoto yote aliyezaliwa miezi 8 huwa haishi, lazima afe. Tunamwambia, kwa hiyo unaelewa kwa nini Mungu aliamua uishi pamoja na kwamba ulizaliwa kipindi ambacho watoto huwa hawaishi. Na tukamtolea mfano kaka yako ambaye alitakiwa awepo hapo katikati, maana kuna wa kwanza alafu kuna wa pili hapa alifariki akiwa tumboni, na huyu alifariki akiwa tumboni, alitoka miezi 8 akafa huku tumboni miezi. Nikamwambia, umewahi kujiuliza swali kwa nini huyu kaka yako wa miezi 8 alikufa na wewe ni wa miezi 8 alafu umeishi? Unaweza kujiuliza kwa nini? Kwa sababu Mungu ndipo alipokuja kunifundisha. Je, unakumbuka nilichokueleza kuhusiana na huyu mtoto? Nikasema ndio Bwana. Akasema, je, unafikiri nimesahau? Kwa hiyo Mungu akanikumbusha kwamba nimemwanoint, nimempa upako. Kwa hiyo sasa kitu cha kwanza kufundisha. Sasa mke wangu mimi sielewi haya maarifa aliyapata wapi. Akikaa naye, mwanangu sikiliza, jikubali. Wewe ni mtu special. Kwa nini special? Kwa sababu Mungu amekupaka mafuta, wewe sio ya kawaida. Ajitambue tu hivyo, ajue tu hivyo. Yaani hata kama hajanena kwa lugha, hata kama hajagaragara, ili asiingie kwenye ujinga ule ambao sisi wazazi wake tumeishi, kwamba kwa sababu sijagaragara mimi sina upako. Kwa sababu sijafanya kitu fulani kama watu wengine, mimi sina upako. Kwa sababu siwezi kuhubiri, mimi sina upako. Mimi nahubiri. Nilimuuliza mtoto wangu wa kiume, je, wewe ungependa kuwa mhubiri? Anasema, yani hata sielewi chochote baba mimi kwenye kuhubiri. Yani mimi ningetamani aseme yes yes, toto la mtumishi hilo na lenyewe ni hubiri.
Lakini yuko busy na mambo mengine. Yaani ukikaa naye, mimi nifikiri labda ni akili za kitoto, lakini anaendelea kukua, anazidi kuwa, miaka yote anazungumziaga magari tu. Anazungumziaga magari tu. Mpaka anakuwa mtu mzima anazungumziaga magari tu. Huyu mtoto vipi? Si aanze kusema Mathayo 7. Lakini humsikii wala hana mpango. Na hicho kitu ambacho mimi ninakifanya. Sijui unaelewa kitu ninachojaribu kukueleza. Mafuta. Sasa anza kumchanganya. Anza kumchanganya. Na kuombea upako wa kuhubiri. Pokea upako wa kuhubiri, utamuua. Baada ya muda mfupi huyu mtoto atakuwa mvuta bangi. Niamini ninachokuambia. Na kitakachomfanya aanze kuvuta bangi sio kwa sababu amekutana na watu wabaya, ni kwa sababu kuna wrong anointing umeachilia juu yake. Kuna upako umeachiliwa juu yake. Kwa sababu ndani yake kunatokea kitu contradiction, mchanganyo. Amepokea upako. Okay, sikiliza sasa, utanielewa labda hii. Ameenda mahali amepokea upako sijui wa kuwa milionea, sio mbaya. Ameenda mahali amepokea upako wa kuwa mhubiri. Ameenda mahali amepokea upako wa kuoa. Ameenda mahali amepokea upako wa kuolewa. Maana mtumishi aliposimama alisema, sema anapokea upako wa kuolewa. Sasa wako wa kike na yeye wa kiume anasema wa kuolewa. Tayari amepokea, uko juu yake. Tunaenda sawa? Huo upako uko juu yake. Inatokea contradiction. Hizi pako zinaanza kugombana ndani yake kwa sababu kila mmoja unataka kuleta matokeo. Tunaenda sawa sawa? Kwa sababu kila upako unataka kuleta matokeo, inatokea contradiction. Fujo inatokea ndani. Huyu mtu hawezi kuwa na utulivu, akili yake haiwezi kuwa na utulivu. Wakati wote anajihisi kuvurugwa tu. Anapofanya chochote haamini kwamba kinaweza kuwa na matokeo. Kwa nini? Kwa sababu amevurugwa. Ndio maana neno la Mungu lina akili. Mungu ana akili. Anaposema mlee mtoto katika njia zimpasazo, anasema hivi, ni sawasawa na kusema hivi, mlee mtoto kulingana na upako alionao. Mlee mtoto kulingana na upako, kwa sababu kuna upako tunaupokea sio kwa maombi. Kuna upako tunaupokea ni original, uko ndani yako, hukuomba, unapewa na Mungu. Unachotakiwa kufanya ni kuutambua kwamba okay, tayari mimi niko anointed, nina upako mimi. Hata kama siwezi kufanya kama wengine ninachofanya, mimi nimekuwa anointed. Alikuja huyu mtoto wangu siku moja, akaja, tumetoka kuomba. Alafu akaniangalia, akaniambia, "Daddy, na mimi nataka niombe kama wewe." Shabala bala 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 gala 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 gala. Akasema, "Daddy, kwa nini mimi siwezi kuomba kama wewe? Na mimi nataka niombe hivi." Okay, sawa. Nikasema, utaomba tu uwe na amani. Akaniuliza maswali. Kwani nini kinatokea? Yaani mpaka unaanza kuomba hivyo? Yaani nini kwa mfano kinatokea? Jaribu kueleza sasa, jibu hilo swali. Ili mtoto mdogo akuelewe. Ndio pale unaanza. Sasa, yani kwa mfano, sio hivyo tu, lakini shortcut ni hii. Mwambie mwanangu, sikiliza. We una upako wa namna yako. Upako ulionao haufanani na wa kwangu. Na upako wako mwanangu ni mkubwa kuliko wa kwangu. Haumdanganyi, ni ukweli. Kwa sababu watoto tunaowazaa sharti ni kwamba wawe na upako mkubwa kuliko tulio nao. Sisi tuna tamaa, tunataka tuwaombee maupako ya kila namna, na haya maupako yanawafanya wawe vichaa. Kwa nini inatokea nini? Mtu aliyeokoka anachanganyikiwa. Nini kinachotokea? Ameokoka mpaka anachanganyikiwa. Nini kinachotokea? Nini kinachomchanganya? Unafikiri ni mapepo? Hayawezi kuingia ndani ya mtu wa namna hiyo. Niamini mimi. Kinachomfanya awe kichaa, upako. Upako unaweza kukufanya ukawa crazy kabisa. Ndio maana ukiwa na mume au mke, unamsemesha, unasema, "Sasa wewe unanifuatilia maisha yangu. Kama unaona kama vile nakuwa nachanganyikiwa, wewe unaniambia." Kwa sababu ukianza kuchanganyikiwa hakuna anayeweza kukuambia sasa unachanganyikiwa, wewe mwenyewe ukajua kwamba saa hizi nafanyeje?
Upako unakufanya unachanganyikiwa kabisa. Wewe umesikia juzi kuna mtu amechinja watoto wake. Si umesikia? Yule jamaa amekamatwa. Amechinja watoto wake. Kwa nini amechinja? Anasema nimemsikia Mungu ananiambia nitoe sadaka. Nini kilichomfanya afanye namna hiyo? Mwambie mwenzako upako. Mimi nitakufundisha. Tatizo letu sisi tunaamini sana kwenye mapepo. Mapepo ndio yamesema, mapepo ndio yamefanya. Sawa, mapepo yana kazi yake, yana nafasi yake. Lakini mimi nitakwambia namna ambavyo upako unaweza ukakufanya ukafanya vitu vya ajabu kuliko unavyofikiri wewe. Na sio lazima uanguke na kugaragara ndio ujue kwamba una upako. Kwa nini? Kwa sababu tumepakwa mafuta tofauti. Anasema hivi, tusome huu mstari sasa ambao nilikuwa nimekuwekea hapa, tusome. Kumbukumbu la Torati 31, tuanze. Kumbukumbu la Torati 31:2. Kumbukumbu la Torati 31:2. Anasema hivi. Angalia nimemuita, Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 2 mpaka wa 5. Kumbukumbu la Torati. Oh, samani watu wa Mungu. Asante. Kutoka 31:2 mstari wa 5. Kama hujapata, sikiliza tu nisome ili tumalize tuwai. Sasa saa 12 na dakika 20, tuko ndani ya muda tu, sawa eh? Tukitoka masaa kama haya ni vizuri kabisa. Anasema, angalia nimemwita kwa jina lake Bezaleli, mwana wa Uri, mwana wa Huri, wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu. Ukienda kwenye Hebrew anasema I have anointed him with Holy Spirit. Nimempaka mafuta kwa Roho Mtakatifu. Sasa nitakuonyesha sasa. Ndio hizo tofauti tutaanza kuziona. Haya mapako hatari ni vitu gani tutakuonyesha ili uelewe kwamba nimempaka mafuta kwa Roho wa Mungu katika vitu vifuatavyo. Ana upako katika hekima, ana upako katika maarifa, ana upako katika ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Kazi ya kila. Umeona hili neno kazi? Huyu mtu hajapakwa hata kidogo kuhubiri. Hajapakwa hata kidogo kuhubiri. Ndiyo maana hujisikii kuhubiri, usihukumiwe ndani ya moyo wako. Hujisikii kuhubiri, usihukumiwe wapi? Moyoni mwako. Kwa sababu sio kila mtu amepakwa mafuta kwenda kuhubiri sokoni. Tuko sawa? Anasema ili abuni kazi za ustadi. Kwa hiyo amepewa upako wa kubuni kazi. Amepewa upako wa kubuni kazi. Abuni kazi za ustadi. Kuwa fundi wa dhahabu na fedha na wa shaba, na kukata vito kwa kutiwa mahali, na kuchora miti, na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote. 35. Hiyo hiyo Kutoka 35, 30 mpaka 35. Anasema hivi. Kisha Musa akamwambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemuita jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri, wa kabila la Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi wa kila namna, na kuvumbua kazi za welevu na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba, na kukata vito vya kutilia na kuchora miti, atumike katika kazi za werevu wa kila namna. Naye amemtilia moyoni mwake ili apate kufundisha yeye na Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila la Dani. Amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kazi kila aina ya mwenye kuchora mawe na kazi ya welevu na ya mwenye kutia taraza katika nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na nyekundu na kitani nzuri, na mwenye kufuma nguo ya hao wafanyao kazi yoyote na ya wenye kuvumbua kazi za welevu. Umeona hapa? Huyu mtu hajapakwa mafuta kuwa mhubiri. Amepakwa mafuta kuwa fundi cherehani. Si umesoma hapa?
Dangerously anointed. Shetani hataki ujue hilo. Shetani wakati wote atakwambia wewe huna upako. Kwa nini? Kwa sababu hujagaragara, hujaanguka, hujasikia ule mchecheto huku ndani, hujasikia kitu fulani kanako kuambia kitu fulani. Lakini yeye amepakwa mafuta special kwa ajili ya kushona cherehani. Very anointed. Amepakwa mafuta kuchonga mbao. Amepakwa mafuta, upako amepewa kuwa mchoraji. Mtoto wako yuko busy kuchora, unamchapa, acha nenda ukasome. Tunafanya makosa makubwa sana. Kuna wakati watoto wetu wanafanyaga, wanapenda vitu ambavyo sisi wazazi hatuvipendi. Usigombane na mtoto wako. Hata kama yuko busy na kitu ambacho unaona kabisa hakina faida, we mwache. Mshauri, ukiona haiwezekani ameamua kwenda na hicho, mwache aende. We uko busy, kamalize form 4. Anakwambia mama, mimi nataka kuwa fundi bajaji. We mtoto wewe, maliza form 4. Anakwambia no, yani mimi mama najisikia raha nikiwa fundi bajaji. Mwache. Mwache. Haleluya. Mwache afanye hicho kitu, huwezi kujua. Inawezekana yeye ndo amepakwa mafuta katika hicho. Wote hatutakuwa wahasibu. Wote hatutakuwa wakurugenzi sijui wa nini. Wote hatutakuwa hivyo. Wote hatutakuwa mawaziri. Wote hatutakuwa wabunge. Kila mtu atampaka Mungu mafuta kwenye kitu chake. We mtoto, uko busy kwenye migomba. Unasema unataka upande ndiali. Acha ujinga. Nenda, kama yuko busy na ndiali, msaidie, mnunulie na miche mingine. Naomba usimame.